Mradi tu isiwe na marembo rembo lile vazi. Kwa hiyo haya ni katika masheti la vazi la mwanamke. Nafikiri nitakuwa nimeeleweka vizuri katika swali ulioniuliza kuhusiana na stara hii ikoje.
Ndio, bila shaka.
Naam, kwa hiyo nimeelezea juu ya masheti ya vazi la mwanamke, na hayo ndio yanatakiwa yazingatiwe.
Sawa sawa.
Naam,
Naam, mtazamaji, huyo ndio mratibu wa hijabu Tanzania. Tutazungumza mengi kuhusiana na swala zima la hijabu. Labda maalimu, umezungumza mengi hapo sana tena sana, na bila shaka watazamaji wamekuelewa, lakini hao wanawake wana wasimamizi bila shaka, na wasimamizi tunakusudia ni wanaume.
naam, naam, sahihi.
Alijalu qawamuna, unawaambia nini hao wanaume?
Ala nisa. Upande wa wanaume ni kama ulivyoisoma hiyo aya.
Ndio.
Hiyo aya maana yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelekeza sisi wanaume kwamba ndio wasimamizi wa mambo ya wanawake.
Ndio. Sadakta.
Kwa hiyo tunao wajibu wanaume kuweza kuhakikisha hizi taratibu zinafuatwa. Sawa sawa.
Ndio.
Sisi wanaume tunao wajibu kwa agizo hili la Mwenyezi Mungu, kwa maana tuna wajibu wa kusimamia kumsimamia mwanamke na mtoto wa kike juu ya utekelezaji wa maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa ni pamoja na hili la vazi.
Ndio. Ndio. Vazi.
Ni amri ya Mwenyezi Mungu. Vazi la stara limeamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio.
Ukirejea Qur'ani katika sura ya 33 aya ya 59 sura Al-Ahzab, Mwenyezi Mungu ameeleza jambo hili kwamba mwanamke anatakiwa ajistiri namna gani.
Ndio. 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 Sawa sawa.
Kwa hiyo wanaume tunao wajibu wa kuweza kuwasimamia wake zetu na mabinti zetu katika amri za Mwenyezi Mungu kiutekelezaji. Kwa hiyo tutambue hilo kwamba wanaume tutakuwa mas'uli mbele ya Mwenyezi Mungu, tutaulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuliwasimamiaje wanawake katika majambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si kwa maana kwamba kusimamia tu umepikiwa au hujapikiwa. Hapa inakusudiwa kuwasimamia katika utekelezaji wa maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Ndilo ambalo tumepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na mengineyo, lakini kubwa ni hili la utekelezaji wa amri za Allah. Kwa hiyo ni wasii ama ni watanabaishe kina baba wanaume wenzangu kwamba tutambue sisi tunao wajibu wa kulisimamia jambo hili, na pia nataka niwakumbushe kina baba wenzangu wanaume kwa ujumla kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza mwanaume asiyekuwa na wivu na mkewe huyo hataweza kupata pepo ya Mwenyezi Mungu, hata ile harufu yake hataweza kuisikia.
Ndio. Ndio. Sahihi.
Sasa ukimwacha mke wako atoke nje mapaja wazi, ukamwacha mke wako atoke nje kifua wazi, hii ni ishara ya kuonyesha kwamba huna wivu naye.
Ndio. Ndio.
Si unanielewa vizuri?
Nishakuelewa sana.
Hii ni ishara kwamba huyu mwanaume hana wivu na mkewe. Kama angekuwa na wivu na mkewe, asingemruhusu mke wake atoke, aidha aende kazini akiwa mapaja wazi, au aende sokoni akiwa mapaja wazi, au amekwenda anatoka akiwa kifua wazi, nywele nje. Hii ni ishara ya kuonyesha kwamba huyu mwanaume mwenye mke huyu hana wivu na huyu mwanamke. Na kwa hali hiyo sasa, kwa hadithi ya Mtume, kwa maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu mwanaume atakuwa hatoweza kuipata pepo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio kuingia tu, hata ile harufu ya pepo Mtume anasema hatoweza kuinusa, kwa maana atawekwa mbali sana na pepo ilipo. Mwenyezi Mungu atuepushe tusiwe katika watu hao. Kwa hiyo ningependa kuwakumbusha wanaume wenzangu, tuhakikisheni tunawasimamia wake zetu katika swala hili la mavazi. Tusiwaruhusu wake zetu kutoka nje ya majumba yao wakiwa nusu uchi. Na nataka niwaambie katika nukta hii, ikiwa wewe mwanaume umepita barabarani au umekaa karibu na njia ukamuona mwanamke amepita mbele yako amevaa nguo ya nusu uchi, ukatokea kumtamani na hata kuweza kumsimamisha kutaka kumtongoza, basi nataka uelewe, ikiwa mke wako mnaye ametoka kama huyo mwanamke anayepita mbele yako, ukiwa unajua kwamba mke wako na yeye ametoka kama huyo mwanamke unayemuona mbele yako akakuvutia kwa mapaja ya aliyoyaacha wazi, basi jua wazi mkeo naye huko anakopita kuna wanaume kama wewe waliomuona mapaja yake na wao wanamtamani.
Ndio. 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 Ndio.
Unaona kazi? Kwa hiyo ndio maana nasisitiza hapa, tusiruhusu hali hiyo itokee kwa wake zetu kutoka nje bila ya stara. Kwa hiyo tuhakikishe watoto wetu, watoto mabinti wa wake zetu wanatoka wakiwa kwenye stara, na hii sikukuu isiwe sababu ya watoto kutoka nje bila ya stara.
Wavishwe stara na.